Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na mada yetu, na kama kawaida pia tunakupatia fursa wewe ya kuweza kuwasiliana nasi, utupe maoni yako iwapo una swali lolote kuhusiana na mada. Pia uko huru kuweza kuwasiliana nasi kupitia 22422. Baadhi yenu tayari mumeanza kuwasiliana, na hapa kuna mmoja huyu anajiita Mutiso Muli kutoka California, ametuma arafa zake mbili ambazo nadhani zitakuwa zinaingiliana vizuri na mada yetu, hivyo basi nizisome mwanzo. Huyu anasema, kwa nini wale ambao wametikwa jukumu la kukabiliana na majanga wasipelekwe huko Turkana, wafungiwe jangwani siku 3 bila chakula na wala maji, na wafungwe leso moja tu ili waweze kuhisi vile wanavyohisi wao. Lakini pia hapa pengine ametoa hoja nzuri, anasema alipokuwa mdogo yeye walikuwa wanalazimishwa kupanda miti 10 na kuinyunyizia maji kila siku kupitia agizo la Rais Moi. Hii leo ni kukata na kuchoma miti tu na kuuza mbao. Wale wanaouza mbao hawajui kupanda miti. Ole wetu sisi kama raia. Kwako Francis Ngwata, manake nyinyi ndio mnashughulika sana kuweza kutueleza kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga nchini na ni mambo gani ambayo tunafaa kufanya kuhakikisha kwamba kila wakati mazingira yako sawa.
Mwanahamisi, ningekwambia ya kwamba haya majanga ambayo sasa tunashuhudia si Kenya peke yake ambayo tunashuhudia, hata nchi ambazo zimeendelea kiuchumi, hata kule Marekani wanapata majanga kama haya. Lakini vile tunavyosema, haya majanga yastahili tufike kiwango ambacho sasa tunaona, kwa vile kuna nchi mbalimbali ambazo hata ukame ni mkubwa, lakini hatusikii wakipatiwa chakula. Ila tu ni ile sasa tukijua kwa hakika mvua itakuwa ni nyingi, baada ya mvua kutakuwa na ukame, hiyo tunaijua. Okay? Na sasa sisi kama wa utabiri wa hali ya anga tumeelezea watu washikadau kama Red Cross tuko nao, serikali tuko nayo, hata mimi ni mwana serikali, hata mimi mwenyewe eh? Sasa ile tungekuwa tunafanya ni sisi wenyewe tuweke mikakati yote, kama ni kutega yale maji tuyatege. Hii nchi yetu iko na rutuba mzuri sana, mchanga uko na rutuba mzuri sana. Hata huko tunasema huko ambapo kuna hayo majanga tumeambiwa na Bwana Digira. Maji yale yakinyunyizwa mimea, na kuambia kule tutaweza pata mboga nzuri, tutaweza pata mahindi. Lakini wakati mwingine hata mimi nashindwa, shida ni nini?
Manake ukisema hivyo kuna mataifa mengine, tuseme kwa mfano Israel, wana kilimo bora zaidi, na sio kwamba kule ati mvua ni kila wakati zinafanyika. Ukiangalia kwa mtazamo wako Bwana Atamba, unadhani sisi wananchi sasa, tusilaumu serikali, sisi wananchi pengine tunatakiwa tufanye nini kuhakikisha kwamba tunawajibika na isiwe tu kila wakati tunakuwa ni watu wa kutaka kusaidia. Mtu aje aanze kusema kuna hii kampeni ya kusaidia watu, kwa hivyo tuchange pesa, pesa zenyewe nyingine hatuzijui zinakwenda wapi. Kama wananchi tunafaa tufanye nini?
Nadhani hilo ni swala nzuri sana. Ni vizuri wakati mwingine tukijaribu kufikiria bila kuwa katika ile box ya serikali, kwa sababu wakati tuko katika ile box ya serikali tutashinda tukisema oh, Uhuru Kenyatta, Ruto, nani, na hatutapata suluhisho, kwa sababu suluhisho ni sisi wenyewe. Jambo lingine ambalo nafaa tuangalie haswa kutokana na hiyo swali ambayo unauliza, ni vile sisi wenyewe tunatumia rasilimali kwanza. Kama binadamu, kama ndugu, vile tunatumia rasilimali. Kwa mfano, kuna jambo ambalo nimekuwa nikichunguza kwa sana. Hii strategic grain reserve ambayo tuko nayo, inakuwaje leo watu wengine wanaenda wananunua pale mahindi ambayo yamewekwa katika strategic grain reserve, ambayo ni store ambayo inashughulikiwa na taxpayers money, wananunua pale mahindi ya kwenda kulisha mifugo. Wakati unafanya kitu kama hiyo, for example, unatarajia nini? Kwa sababu wakati janga kama hili linatokea, wale watu wa Turkana wanatakana kwenda kukimbia kwa ile ile store wachukue mahindi ya kuhakikisha kwamba hao watu at least ile life yao imeendelea. Kwa sababu
Pengine kuna taratibu zozote iwapo mtu anakwenda kununua nafaka katika NCPB, kuna pengine vikwazo vyovyote ustahili kununua zaidi ya magunia mangapi, ama mwenye pesa yake tu anakwenda na
Kuna bei tu. Na hata wakati mwaka ulianza nilishangaa sana kuona rais mwenyewe anatangaza bei ya mahindi na akasema kwamba wale millers na wale wanatengeneza animal feeds waende wakachukue mahindi ambayo yako kwa store ambayo ilinunuliwa kwa bei ya juu sana.
Waende wakachukua hayo mahindi kwa shilingi 1900 kwa gunia moja. Kwa hivyo unapata wakati unafanya kitu kama hicho, watu wanaenda wanachukua yale mahindi, wanaenda wanasagia ng'ombe, wanaenda wanasagia kuku, baadaye wakati binadamu anatafuta hayo mahindi hayapati. Kwa hivyo kuna kitu ambayo society, sisi kama jamii pia tunafaa tujiulize wakati mwingine. Kuna hata globally ukienda manchi ambayo yameendelea, kwa mfano unataja Israel, ukienda saizi Amerika, huko Amerika wanalia kwa sababu ya obesity. Kwa hivyo watu wamekula nyama kwa wingi, wanang'ang'ana na kilo, na ilhali hiyo nyama kwanza haina manufaa kwa mwili wako, labda unaona unataka ule tu kidogo, hata kuuliza madaktari ule kidogo. Kenya ni nchi ambayo inajulikana sana kwa kula nyama. Na ukiangalia ile system ambayo iko saizi ya kuproduce, watu wanaweka ng'ombe, mtu anafuga ng'ombe mahali pamoja fulani hivi, sababu anataka maziwa mingi kabisa, aenda akauze, kuna soko. Unajua ile kilimo biashara, eh? Kuna soko, anachukua mahindi, ananunua mahindi sokoni, anasaga, anapatia nani? Anapatia ng'ombe. Wakati binadamu mwenzake anaenda sokoni kutafuta yale mahindi, atapata ama atapata?
Kwa hivyo kuwekwe mikakati ya kununua bidhaa zile ama vipi?
Kwa hivyo hiyo ni tabia, hakuna sheria ambayo itakuzuia. Hiyo ni tabia ambayo sisi wenyewe tunataka wakati tujiulize. Wakati wewe unachukua chakula ambacho binadamu mwenzako anaweza kula, na unalisha nayo mifugo, unafanya nini? Chakula
Lakini mifugo nayo inatengeneza chakula ambacho pia kitaliwa na binadamu.
inatengeneza inefficient. Ng'ombe atakula mahindi kiasi gani kabla ya kutolea maziwa lita 1 kwa mfano?
Sawa sawa, kwako Bwana Digi.
Ningependa kusema pia tunaangalia kwa umoja, ile umoja, yani kwa upande moja. Kwa mfano tunaangalia mwananchi kwa ile idadi yote, kwa mfano ya kijiji ama ya kaunti, lakini jambo muhimu ni kuangalia yule mwananchi mwenyewe, kwa sababu Wakenya tunajua na Wakenya ni watu ambao wako na bidii sana, bidii ya kujikimu kimaisha na bidii ya maendeleo. Ile inatakikana ni ule msemo unasema badala ya kunipatia samaki nifunze kuvua samaki. Tunatakikana tukae chini na mwananchi ambao tunaendelea kufanya mikakati kama hizo, tunaangalia ile uwezo ako nao saa hii, kwa sababu kutoka zamani amekuwa akifanya nini, akiishi na amekuwa akijikimu kwa njia moja hadi nyingine. Tunatakana tuangalie hiyo, alafu tuone ni njia gani tutampatia nguvu, tukitembea na yeye polepole, ni njia gani tutampatia nguvu katika ile mazingira iko ama vile mazingira inazidi kubadilika. Kwa mfano kama ni yule ambaye amekuwa akijaribu ukulima na ukulima ambao akiwa anategemea mvua peke yake, na ambao ni ndio wakulima wengi katika nchi hii, tunaangalia tunasema basi huyu mwananchi wacha tumwezeshe awe anaweza kupanda hata wakati mvua imefanya nini, imepotea.
Sasa kwa mtazamo wako Bwana Digila, unadhani kwamba hizi serikali za kaunti zimewajibika vilivyo kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zinazostahili inapokuja ni katika kuzalisha chakula, ni kuepuka na majanga ambayo yanatokana na baa la njaa? Maanake zilibuniwa hususan kupeleka huduma kwa mwananchi. Wewe umetembea kaunti nyingi, unaweza kulinganisha kaunti hii imefanya vyema, nyingine haijafanya vyema.
Basi
Kaunti zinakosea wapi?
tumeona kaunti kadha wa kadha ambazo zimerudi zikaangalia, kwa mfano kaunti za mifugo wakaangalia wakasema sasa tutatembea na huyu mkulima, kwa mfano upande wa mahali ya kufuga, mahali ya kulisha ng'ombe, maneno ya madawa ya ng'ombe, maneno ya kuwakinga kutokana na magonjwa. Kuna kaunti zimeanza mikakati kadha wa kadha. Kuna kaunti zingine pia zimeanza maneno ya ukulima. Tumeona mimea kadha wa kadha, kwa mfano kama makadamia, zile mimea zilikuwa zimeachwa. Tumepata kaunti wamekuja avocado hapa upande wa Eastern Kenya, maembe. Tuliona Makueni wamejenga mtambo wa kutengeneza shurubeti kutoka kwa maembe, na hiyo kuweza kuwezesha mkulima ajikimu mwenyewe. Kwa hivyo hizo ndio tunataka tuendelee kuona zaidi. Kuna kaunti wanajaribu, lakini tunataka waendelee kufanya zaidi wakishirikiana na mshirika tofauti tofauti.
Mwana Hamisi, ningelisema namna hii. Kikaunti sasa wamejaribu sana na wameanza kugundua ile nguvu yao katika ile kaunti, tuna nguvu gani. Utaweza kuta kaunti fulani pengine uzalishaji wa ng'ombe ndio nguzo zao vizuri, so they put, wanaweka hiyo kama their priority, wakijua kwao Mahindi haifanyi vizuri, hawapandi mahindi kwa vile wanajua mahindi wataweza itoa sehemu zingine, wataweza uza ng'ombe, lakini waende tena wapate mahindi mahali pengine. So they have identified mimea fulani ama ile nguvu katika hiyo county. Wamesema sisi tuta concentrate na hizi vitu tatu katika kaunti yetu. Kaunti nyingine tena ina concentrate na vitu viwili ama vitatu ama vinne. Sasa kaunti zote kama zingelifanya hivyo, tungekuwa na jambo nini nzuri sana. Kama sasa wakati huu kuna kiangazi, wakati huu sasa ndio maembe katika kaunti fulani fulani ndio yako juu. So unaona sasa kwa kule sasa tungekuwa sasa tunatoa ile maembe tunakuja sasa kuwauzia wale wana. Si hao wamepata hata pesa na wataweza sasa watanunua mahindi. Kwa mfano hapa Nairobi. Hapa Nairobi unajua hali ya janga hii tuko nayo. Si janga tu ya Turkana, hata hapa Nairobi jua ni kali, hakuna chakula. Lakini kwa vile Nairobi na mawasiliano ni mazuri, wanapata chakula kutoka sehemu mbalimbali. Kama sasa utaweza kuta vyakula vinatoka Tanzania, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, yanakusanyika hapa hivi. Hata bei ya hizo chakula unakuta kwa wakati huu hata haijaenda juu sana, hata pengine katika sehemu zingine hata ni kupungua imepungua. Kwa hivyo unakuta mwana Nairobi yeye hata ashughuliki, joto tu pengine ndio inamfanya aanze kulalamika. Kwa vile pengine alichukua alikuwa asubuhi kulikuwa na baridi kidogo, lakini mchana
Alikuwa yeye amevaa kivingine anajikuta yuko kivingine.
sasa anashindwa hii jacket ataifanya namna gani? Lakini hii janga iko kote. Lakini sasa unakuta mawasiliano na kule chakula inatoka, kwa vile nchi yetu ya Kenya, umesikia katika nini television vile amesema kule chakula wako na nyingi sana, lakini na unaona Turkana ni hapo tu jirani, sio chakula ingetolewa hapo na iende kule.
Kweli. Pengine swala la miundo msingi nadhani.
Yeah. Na nadhani county ningependa tu kutofautiana nao kidogo. Nadhani county ilikuwa na jukumu kubwa sana na nafasi nzuri sana ya kutatua majanga kama haya. Kwa mfano nina uhakika saa hizi tukienda katika county headquarters ya Turkana tutapata magari kadhaa ya GK yamepark pale, na si magari madogo vile tunajua, ni magari mazito mazito. Na hizo ni rasilimali za kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia mwananchi mahali popote alipo. Kwa hivyo county haiwezi kuwa inangojea Citizen wapeperushe habari ndipo wakuja waseme oh, tumejua kuna njaa. Walikuwa wapi hao? Kwa sababu wako kwa ground kila wakati na wananchi, na wanatakana wakuwe wanaona vile hali inaenda, wakuwe prepared hata kama ni 1 month ama 2 months before. Kama hawawezi wakafanya vile tunafikiria, labda wapange plan ya miaka 5. Na ile ya kusema comparative advantage ambayo bwana mwenzangu hapa anaelezea ni jambo zuri. Ndio tuseme kwa mfano kaunti fulani inaweza kuproduce kitu fulani, inaweza kuzalisha kitu fulani, watoe hicho alafu wauze kwingine, alafu ikuje kwingine. Lakini inaingia sana kwa hii mambo ya industrial agriculture, ile kilimo ya kuzalisha kwa wingi. Mkishazalisha kwa wingi, mnashindwa kufanya nini? Kugawanya. Kwa hivyo unapata ndio kweli Kenya ilizalisha mahindi kwa wingi, lakini imegawanywa vipi? Watu wengine hawatapata hayo mahindi. Na ndio tunasema sisi kama Route to Food tunaamini kwamba haki ya chakula sio haki ya kupewa msaada. Ni haki ya wewe kujilisha vizuri kwa heshima na hadhi. Isikuwe ni kwamba ati kwa sababu kuna haki ya kuhakikisha kila mtu atapata chakula, watu wangoje waone watu wakiwa wamekonda konda namna hii, alafu wakimbie na magunia waseme tunawapatia chakula, kwa hivyo tumetimiza haki yao. Hiyo sio haki. Kwa sababu hiyo chakula ambayo utapewa haitakuwa na heshima ambayo ungetaka kama binadamu mwingine.
Sasa Bwana Digila, nadhani hili swali utanijibu wewe, maanake nyinyi mmekuwa katika mstari wa mbele kwenda kupeleka vyakula vya msaada kule katika maeneo yaliyoathirika. Huwa nasema hawa watu wanaongea vizuri sana, lakini kutekeleza ni shida. Hebu waulize, mtu amekumbwa na njaa, ukimpa gorogoro mbili atapika mara ngapi, ilhali kuna kaunti chakula zinaozea maghalani? Pengine ni changamoto, ni miongoni mwa changamoto ambazo mnazipata nyinyi hizi.
Ni ukweli, hiyo ni ukweli kabisa. Hata nakumbuka wakati mwingine kuna jamii fulani ilipelekewa hiyo gorogoro la mahindi, na wao wakasema huwa hawakuli mahindi, wao wanataka mchele na maharagwe. Sisi kwa muda sasa tumegundua hiyo njia, na pia tukaangalia kujaribu kuenda kando na maneno ya msaada gorogoro, tukaanzisha mpango huo nilikuwa nimesema wa pesa ambao tunaita cash transfer programming.
And kama kwa sasa tunalenga familia 25,000 ambao watapata 3,000 kwa mwezi kwa muda wa miezi 4 tu kwa zile kaunti nilisema kaunti 8 ambazo zimeathirika zaidi.
Katika eneo gani?
Now mpango huu unatakikana ni kuwa kutoa kwanza hiyo maneno ya kuleta kikombe na kuwekewa mahindi. Tunajaribu kumpatia nguvu ule mwananchi awe pia na uwezo wa kuweza kujipanga. Kwa mfano kama anaweza taka asinunue mahindi, anunue nyama badala, anunue mbuzi, namna hiyo. Kwa hivyo hiyo gorogoro kusema ukweli, kwa upande mwingine tunaangalia ikienda muda unaenda muda rudi, inakuwa ni kama sasa inarudisha heshima ya huyo mtu nyuma. Kwa hivyo tumefanya hiyo mikakati, tumeweka hiyo mpango. Alafu njia nyingine pia ni kuangalia maneno ya ile tunaita livelihoods, maisha yao. Ndio maana tumetenga nilisema tunahitaji karibu milioni 800 kuweza kufanya mikakati ya hili baa saizi. Milioni karibu 100 itakuwa ni kuangalia mafamilia zile zimedhurika kwa upande wa maisha yao. Kama ni wa mifugo, tunaangalia vile tunaweza wasaidia mifugo kuweza ili wasije wakauza hizo mifugo ndio wakule. Kama ni maneno ya wale wanalima, tunawapatia mbegu pia za kupanda na mafunzo na vitu zingine, ndio tuweze kuwapatia uwezo wa kujikimu wao wenyewe.